Kajala ameamua kumchana Harmonize kwa kile ambacho Harmonize anakifanya. Harmonize amekuwa akielezea sana kuhusiana na msamaha ambao ameupata kwa Kajala. Of course tumeona hata wimbo wake wa Deka ambao ameweza kutoa siku chache ambazo zimepita. Kuna mstari pia ambao unaelezea kuhusiana na swala la yeye kumuonga ama kutoa gari mbili aina ya Range kumpatia Kajala. Nadhani kitu ambacho Kajala yeye ajisikii vizuri kila siku Harmonize akiwa anaongelea hivyo vitu, na ukizingatia kwamba kuna watu ambao walikuwa kimsema vibaya Kajala kwamba kumsamea Harmonize ni kama vile anajidhalilisha, kwa sababu watu wengi walijua kile ambacho kilikuwa kikisemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa Harmonize ameandika ujumbe ambao umemfanya Kajala kwa namna nyingine aweze kumchana Harmonize kwamba Harmonize sasa hivi ameanza kiburi. Harmonize aliposti wimbo wake wa Deka, lakini kwenye caption akaandika hivi: hii ngoma ni kama watoto wa kike walikuwa wanatafuta mtetezi wa kuwasemea. Oya wauni, tafuteni hela, watoto wa kike tuwaache watuzalie kwa uchungu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike afanye kazi, ajitume? Alafu akaendelea kusema ajitume nini sasa, au unajituma kwa ajili ya nani? Akaendelea kusema tafuta hela, ukishakuwa nazo ndo utajua msamaha unaombwaje. Mfanye asahau babu, waliomdharau wamheshimu ndo wanaume huo. Kama nawaona wapenda mitelezo wanavyojisonya huko. Sasa huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize, na akaeleza kwamba msamaha hauombwi kwa maneno, kwamba unatakiwa umfanye mtu asahau yale machungu aweze kukusamehe, na unaweza kufanya kitu kikubwa kama hivi ambavyo Harmonize amefanya. Amemnunulia gari mbili aina ya Range Kajala, na of course ni kitu ambacho nadhani pia kimemfanya Kajala aweze kurudi kwa Harmonize. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimemfanya Kajala aweze kurudi kwa Harmonize, lakini ikiwemo hizi zawadi ambazo ameweza kumwandalia Harmonize, kumwandalia Kajala. Lakini Kajala hajapendezwa na huu ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika, na akaja kwenye comment akasema kwamba umeanza kiburi Harmonize. Sasa huu ni ujumbe ambao Kajala yeye aliamua kuja kucomment, lakini Harmonize akaja kwenye comment akacheka, alafu akasema bosi, akaweka emoji ya upendo ile ya love. Sasa ujumbe umetafsiriwa kwa namna tofauti kwamba Kajala hajapendezwa na kile ambacho amekiandika Harmonize, lakini pia amekuwa akizungumza sana haya maneno kwamba mwanamke apewe maneno, msamaha uombwe kwa maneno. Lakini pia tumeona namna gani ambavyo amejitoa Harmonize kwamba ameomba msamaha wa kweli kwa sababu ametoa zawadi hiyo gari mbili aina ya Range, akaamua pia hizo gari zisiwe kinyonge, akaamua kuziwekea plate number ya jina la Kajala zote mbili. Lakini pia tumeambiwa kwamba thamani ya kuweka jina kwenye plate number ni thamani kubwa sana, na kwa mwaka unalipia milioni 5. So ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Harmonize amenunua hizo Range mbili, lakini pia akatoa milioni 10 kwenda kutengeneza plate number yenye jina la Kajala.